Ya watu ambao wanajishughulisha na biashara ya Alkasus. Mambo vipi?
Mambo poa.
Hivi inatamkwaje?
Alkasus Mujarab.
Ni moja kitu ambacho kinasifiwa sana ila sijakifahamu sana. Kama mtaalamu tumekutana na wewe, unaweza ukatuelezea Alkasusi nini, inafanya kazi gani, inatengenezwa wapi na vitu vingi zaidi.
Yeah, Alkasusi hichi ni kinywaji ambacho kinywaji pia ndani yake ni dawa.
Dawa ya nini?
Hii dawa kwetu sisi kama vijana tukasema kwamba inachangamsha mwili, inaondoa sumu mwilini, inakuwa inazibua mishipa na mirija na kutanua misuli.
Alkasusi inaweza ikatumiwa na mtu wa aina gani?
Hii Alkasusi inaweza kutumiwa na mtu wote kwa sababu hata mtoto mdogo ana uwezo wa kunywa Alkasusi. Ukija hata kwa mama mjamzito ambaye ananyonyesha ana uwezo wa kunywa Alkasusi kwa sababu inachangia kuwa anatoa maziwa mengi.
Imekuwa ikipewa sifa kubwa sana kwamba inatumikwa na vijana sana sana wa kiume. Na hii labda ni kwa nini zaidi?
Hapana. Kwa sababu lazima tujue kwamba hakuna dawa yote ya kuongeza nguvu za kiume. Sisi tuko pamoja hapo? Ila nguvu za kiume zinaongezwa na chakula tunachokula. Hii Alkasusi unapokunywa inaenda kuzibua mishipa na mirija ya damu. Kwa hiyo mzunguko wa damu ukiwa unaenda vizuri, na mambo mengine yote ndio yanakuwa yanakuja kupitia hiyo Alkasusi. Lakini uwezo ukanywa kikombe chako kimoja cha Alkasusi uko unatarajia kwamba utaenda katika familia yako mambo yakawa mazuri bila kula vyakula vinavyotakiwa. Sijui umenielewa?
Na kwa maana hiyo Alkasusi inatumika sana sana maeneo gani labda?
Alkasusi popote inatumika.
Kuna ile sehemu ambayo ni maalum kabisa, naweza kuzungumzia ni inakotokea zao sana sana.
Sawa, ni sawa. Alkasusi hii chimbuko lake imeanzia Tanga. Tanga kule ndio imeanzia, japokuwa huku sehemu zetu huku imechelewa kufika. Umeona. Ila tulivyoifikisha watu wakaipokea vizuri, wakainywa na wakaona shughuli yake jinsi inavyokuwa. Mtu akinywa anafurahi.
Kwa mtu labda anahisi labda ni kitu kikubwa sana, gharama yake ipoje Alkasusi?
Alkasusi bei yake ni shilingi 500 tu kikombe kimoja.
Mfano kijana wetu hapo nyuma.
Kama kijana hapa anaburudika safi kabisa.
Umesema haitotoa changamoto yoyote, ni kama tu.
Yaani hapana, haina shida yote, ila tu zile kuna zingine ambazo zinawekwa na vidonge. Hiyo ndo ukinywa basi hapo hapo lazima ujenge nguzo, ufunge hema kwa nguzo hii, kwa nguzo moja. Sijui unielewa? Ila hii hapo ukinywa haina maajabu yake. Utasikia tu mwili wako unachangamka, kijasho jasho kinakutoka, inakuwa inapendeza pia.
Hiyo ya vidonge ndo hatari, labda hiyo ndo maalum kwa ajili ya vijana.
Hiyo sasa vijana wengi ndio maana wameifikiria vibaya kwamba Alkasusi ukiwa unakunywa basi nafanya hata uo unafanya ngono labda, kwa sababu wanakuwa wanakutana na hivyo vidonge. Na kawaida hivyo vidonge ukishaka kwenye Alkasusi mtu akinywa basi akimaliza tu dakika 5 tu hapo lazima kieleweke.
Sasa wauzaji wengi sana wa Alkasusi kama ulivyoelezea kutoka Tanga nini wanavaa kanzu, na hili na kwa kama ikileta labda hii ni Waislamu sana ama ni nini maana halisi kwa nini wanavaa kanzu?
Alkasusi bana, hizi kwanza lazima tukubaliane kwamba hizi ni dawa za kisuna. Na ndani ya hizo dawa za kisuna maana imewekwa miti ile ya Kiislamu. Kwa hiyo wapishi wetu ni mashehe, wapishi wetu ni maswali suni. Kwa hiyo hata wewe muuzaji umeona, lazima uwe katika muonekano kama huo. Ila kama ukiwa joni utakubali kuvaa kama hivi sawa.
Tuseme kudumisha mila.
Kwa sababu ni biashara special kwa ajili ya wasuni.
Kwa nyumbani pale usiku nini na familia, hiyo kunywa kawaida.
Ni kawaida sana. Hata mwenyewe mimi nakushauri pia, unaweza ukapata unga Alkasusi afu kwa nyumbani pale ishafikia mida ya jioni jioni unakuwa unachemsha kidogo pale, mnakuwa mnaburudika. Inapendeza pia.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na hili swala la Rayvanny pamoja na Paula ambaye ni binti wa miaka 19 ambaye ni mtoto wake na Kajala. Wengi wakipondea kwamba Rayvanny ameingia kwenye mahusiano na binti mdogo sana, mamake ameruhusu. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje swala?
Hapana, mimi kwa upande wangu nachukulia kama hali ni mapenzi, kwa sababu mapenzi hayachagui mkubwa wala mtoto. Wenyewe tu wawili wamependana ndio wameamua kuwa hivyo, yani hivyo yani.
Na kwa upande wa mama mzazi ambaye ni Kajala, Wengi wamekuwa wakimpondea pia kwamba ni mama ambaye ameona mahusiano ya binti yake afu mbele yake yeye mwenyewe kabisa amekuwa kama akiyachukulia poa. Hili nalo wewe labda kama mzazi wa baadaye unalizungumziaje?
Labda yeye mwenyewe tu ameamua, kwa sababu kama naweza nikasema kama ndo hivyo, ni point yangu kubwa kusema mapenzi ameamua kuacha kwa sababu wao wenyewe ukiangalia ndo hivyo, labda huenda wamependana wenyewe, kwa sababu unaweza ukasema eti sijui umkataze labda mwanao sijui asi nani na yule asije na yule Afrika aje akatoka kwa mtu mwingine, ndo kama hujafanya kitu, inabidi tu chai nao tu, ila tu wewe mwenyewe uwaelekeze mazingira nini, ndo hivyo yani, ipo hivyo yani.
Licha ya Rayvanny kuwa ametoka kwenye mahusiano na Paula, Rayvanny vile alikuwa na mahusiano na Faima ambaye ndo ameweza kuzaa naye, na baadhi ya watu wanakuwa kama wakisema labda mahusiano yake sasa hivi asingeweka wazi sana kwa sababu tayari amezaa na mwanamke na ilibidi amuheshimu. Yaani yule mwanamke aliyozaa naye kutakuwa na ugumu sana. Hili nalo nahisi labda Rayvanny angelizingatia zaidi kwa sababu tayari kuna mwanamke ambaye alishazaa naye afa amekuwa kwenye mahusiano mengine ambaye anaweka wazi sana.
Ale umesema
Rayvanny alikuwa na mahusiano na Faima, unamfahamu?
Faima namfahamu, nimezaa naye sana.
Mwanamke ambaye alizaa naye. Sasa wengi wanakuwa wakipondea kwamba mahusiano yake sasa hivi yasingekuwa wazi kwa sababu ya mahusiano yake ya zamani, mwanamke ambaye amezaa naye ni kama anamdhalilisha hivi.
Ukisema hivyo kwa sababu yale alikuwa na mahusiano nayo zamani, japokuwa amezaa naye nini, lakini si wameachana. Haina shida kwa sababu wameachana, na ule wenyewe ukizingatia kazaa naye, afu Rayvanny ukizingatia yeye mwenyewe ni binadamu kama binadamu wengine, ushaona bwana. Kwa hiyo mimi naona kwangu haina ubaya kwa sababu yeye mwenyewe alikwisha kuachana, ushaona. Kwa hiyo hawezi akakaa tu kwa sababu yeye mwenyewe mwanaume afa na hisia zake na kila kitu, lazima furaha yake ndo kama hivyo, awe na mtu mwingine tu, ushaona.
Ambaye tulimuona akiwa na wanamuziki mbalimbali kutokea Marekani, lakini moja ya comments za watu zilikuwa kwamba wanamuziki ambao Diamond ameonekana nao Marekani ni wanamuziki wa zamani, kwamba hata akifanya nao kazi haitakuwa kubwa, kina Busta Rhymes, kina Snoop Dogg. Wewe una lipi la kuzungumzia kati ya hiyo?
Au nina machache ya kuzungumzia kuhusu Diamond Platnumz cause ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa, ya anatuwakilisha Tanzania na anaonyesha support yake pia kwa sisi wa Tanzania, kwa vijana wadogo, anatupa inspiration, anatufanya tufanye kazi kwa bidii. Yeah, ndicho tunavyo.
Kwa licha ya kufanya kazi na wanamuziki ambao wanatajwa kama ni wakongwe, wewe unahisi labda kazi itakuwa ni nzuri ama kazi itakuwa ni mbaya?
Yo, mimi kwa upande wangu naona kazi itakuwa ni nzuri cause anakuwa anaenda sehemu ambayo anapata experience kubwa, anakutana na watu ambao wanajua, ambao wako katika game muda mrefu, ambao watampa ushauri, watampa pia nguvu ya kufanya kazi zake. Yeah, hivyo.
Kwa tuzo ya BET ambayo ilikuwa ni tuzo kubwa sana kwa sisi Tanzania, unahisi limeacha fundisho gani zaidi kwa wanamuziki wa Bongo Flava?
Yeah, imeacha fundisho kubwa kwamba they keep working, ipo siku na wao watafika katika tuzo hizo.
Ili swala zima la machawa, sasa hivi kumekuwa na chawa mwanamuziki fulani, chawa mwanamuziki fulani. Unahisi machawa anasaidia muziki ama wanaendeleza mabifu ambayo yanakuwa hayana msingi katika Bongo Flava?
Yeah, mimi ninavyoona upande wangu machawa sio watu wazuri wala waendelezi mziki wowote, imebaki tu kuwa wanaweka tu dramas na scandals ambazo hazina maana wowote. Yeah.
Kuwa na scandals ama kiki katika Bongo Flava ni kitu kizuri ama kibaya?
Kuwa na scandal kiki
Kwa mwanamuziki
sio kitu kibaya,
na kuza muziki.
pia inakuza mziki. Yeah.
Kwa maana hii ni kama wanamuziki watafute kiki nzuri zaidi za kuweza kuwakuzia muziki wao.
Yeah, yani katika yani tafute kiki ambazo ziko standard, ambazo wakizileta katika media na wao na sisi washabiki tukiziangalia, tukiziface, tunaona kitu kizuri. Yeah.
Diamond amenunua Rolls Royce yake mpya. Ni moja ya habari ambayo imekuwa ni kubwa sana. Inawezekana ikawa ni gari la kawaida, lakini kwa sisi wa Tanzania limekuwa ni big issue kwa upande wetu. Unazungumziaje kuhusiana na mafanikio ya Diamond mpaka kununua gari la bilioni 2 na kuendelea?
Yo, ni mafanikio makubwa ya kama nilivyosema mwanzo kwamba you need to focus, inabidi ustand kwenye dreams zako. No. So yeye amefanya kazi kubwa sana mpaka anafikia pale, cause kuleta ile gari hapa Tanzania ni kitu kikubwa sana. Ametuonyesha kwamba anaweza na sisi vijana wengine tunaweza kufanya tukaleta magari zaidi ya yale pale. Yep.
Kila.